Ni tayari zaidi ya mwezi mmoja hivi sasa ambapo gereza kuu la Moba linapigwa na njaa. Hata hivyo, koordinata wa shirika jipya la umma ameitisha viongozi wa serikali ya tarafa na wa kisheria kuchukulia hali ya wafungwa ambao wanalia ukosefu wa chakula hivi sasa ndani mwa gereza hilo la Moba. Sadiki Bondo pia ametoa mwito kwa watu wa moyo mwema kuwajia kwa msaada wa wafungwa ndani mwa gereza kuu la Moba.
Ukiingia ndani ya prison yetu ya Moba, wafungwa wanateseka vikali sana, kwa sababu wana haki na wao. Ya kwanza, serikali azidi kuangalia, awapatie malisho bora, kuangalia chakula inakosa, awasaidie chakula, aangalie pia vile matibabu. Kuna wengine wafungwa ni wagonjwa katikati yao, wanaweza kufikia kufa kwa sababu ya kutoangaliwa na serikali. Angalia na jinsi gani waweza kupata vilago kwa kuweza kulalia kwenye maprison au matela, kwa jinsi tuone kusema kama wafungwa nao haki yao inafuatiliwa. Na hiyo ni ombi kubwa tuko nayo serikali yetu ya tarafa ya Moba, serikali yetu ya jimbo ya Tanganyika, hata serikali yetu ya Kinshasa iweze kuangalia na kufuatilia kabisa prison yetu ya Moba ni ya mwisho zaidi kwa kutoangaliwa, kwa sababu.
Direkta wa gereza kuu la Moba Kulula Kibakazia amesema kwa hivi sasa gereza hilo kuu la Moba linahesabu wafungwa 85 ambamo mnapatikana wanawake watano. Kwa mujibu wa mkuu administrator wa tarafa ya Moba, serikali ya tarafa inafanya nguvu kwa kupata chakula kwa ajili ya wafungwa ndani humo mwa gereza kuu la Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.